Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya BongoMedia1, karibu tena hapa BongoMedia1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, wellness, gospel. Bana, by the way, msanii BARAKA DA PRINCE kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambaye right now anatamba na ngoma kadha wa kadha kama Nipe Nguvu, lakini pia kuna ngoma kama Nimekoma ambayo iliachiwa wiki moja iliyopita kwenye akaunti mpya ya YouTube ya mtu mzima BARAKA DA PRINCE. Na ngoma hizi zimetoka chini ya uongozi wa BanaMusic ambayo inamilikiwa na msanii BARAKA DA PRINCE pamoja na mpenzi wake Najma. Hasa miaka kadhaa iliyopita msanii BARAKA DA PRINCE alikuwa amesainiwa chini ya record label ya Rockstar 4000 ambayo right now inatambulika kama RockstarAfrica inayomiliki msanii kama Ommydempoz aka Poscopos, lakini pia kuna msanii kama ALIKIBA kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Na kipindi hicho msanii BARAKA DA PRINCE alikuwa akifanya ngoma kali, lakini pia alikuwa ni msanii ambaye ana hiti sana na alikuwa ni msanii ambaye anatengenezwa na record label hiyo ya Rockstar 4000 kwa ajili ya ushindani mkubwa kwenye soko la muziki wa Bongo Flava. Sasa kipindi hicho msanii BARAKA DA PRINCE alikuwa akisimamiwa na meneja wa msanii ALIKIBA aka King Kiba maarufu kwa jina la SevebMosha. Na baadaye msanii BARAKA DA PRINCE aliterminate mkataba au alivunja mkataba na record label hiyo ya Rockstar 4000 bila makubaliano mazuri au bila maafikiano mazuri, kwa madai ya kwamba record label hiyo ya Rockstar chini ya mwanadada SevebMosha haikutimiza masharti ya makubaliano yao katika mkataba sign na lebo hiyo ya Rockstar 4000. Na kipindi hicho kuliinuka bifu kubwa kati ya mtu mzima BARAKA DA PRINCE pamoja na msanii ALIKIBA ambaye ni King of Bongo Flava, ambapo bifu hilo linaendelea mpaka hivi sasa. Na hii ni kutokana na BARAKA DA PRINCE kumtolea mapovu mara kadhaa msanii ALIKIBA kupitia social network akidai kwamba hajamsaidia chochote katika muziki wake, lakini pia sio msanii mkali wa kumshindanisha na mtu mzima Diamond Platnumz, level yake ni kama msanii Bestinaso. Bana, hizo ndo zilikuwa zalau za msanii BARAKA DA PRINCE kwa mtu mzima ALIKIBA zilizopelekea mashabiki wa msanii ALIKIBA pamoja na wadau kadha kadha wa muziki wa Bongo Flava zikiwemo media mbalimbali kumpotezea BARAKA DA PRINCE wakidai kwamba ni msanii ambaye anadharau sana, hivyo kupelekea yeye binafsi kuweza kudrop katika career yake ya kimuziki mpaka hivi sasa. Hatimaye BARAKA DA PRINCE ameendelea kumlalamikia SevebMosha akidai kwamba yeye ndio alipelekea ashuke kimuziki kwa kiasi kikubwa sana. BARAKA DA PRINCE wiki moja iliyopita alifunguka kupitia interview aliyofanya na Bongo5 na kuweka wazi kilichopelekea yeye kudrop katika career yake ya kimuziki au kudrop kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. BARAKA DA PRINCE alifunguka akisema kwamba nimeshuka kimuziki kwa sababu management yangu ya mwanzo ya Rockstar iliyopo chini ya mwanadada SevebMosha imechangia kwa kiasi kikubwa kuporomoka kwangu, maana SevebMosha ameng'ang'ania platform zangu zote kama akaunti yangu ya YouTube, na hivyo nawashangaa sana watu wanaonihusisha na msanii ALIKIBA wananipa mzigo sio nihusu, maana ALIKIBA alikuwa ni msanii mwenzangu katika lebo hiyo ya Rockstar 4000, lakini pia hakuwa bosi wangu. Bana, hayo ndo alikuwa maneno ya msanii BARAKA DA PRINCE kuhusiana na mwanadada SevebMosha, lakini pia kuhusiana na King Kiba baada ya kupiga story na online TV ya Bongo5. Una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho BARAKA DA PRINCE amefunguka cha kumtupia lawama meneja wa mtu mzima Ommydempoz, lakini pia mtu mzima ALIKIBA? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network.
Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network, na cha muhimu usisahau kubonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time. Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.